Erasto Nyoni ni the best player.
Erasto Nyoni, Shomari Salim Kapombe.
Don't worry to mistake. Don't worry to mistake. It's a training for.
Kwa majina naitwa Shomari Salum Kapombe. Ni mzaliwa Morogoro na nimezaliwa Morogoro mnamo mwaka 1992 tarehe 28 mwezi wa kwanza, na nimezaliwa pale pale Morogoro mjini. Na katika karia yangu ya soka nilianza kucheza nikiwa na umri wa miaka 8 katika academy ya Moro Youth pale Morogoro. Na niliweza kucheza katika nyanja tofauti tofauti kuanzia under 14, under 17 na vile vile katika muda wote huo niliweza kufanikiwa kucheza katika mashindano kama Copa Coca-Cola na mashindano mengine ambayo yalikuwa yanatokea katika academy ile. Na baada ya muda mfupi, baada ya kufikisha miaka 20, niliweza kupata nafasi ya kuweza kuiwakilisha timu ya Polisi B ambayo tulikuwa tuna, kwa wakati ule kuna mashindano yalikuwa yanaitwa Y Cup. Niliweza kucheza pale na nilikuwa kama nahodha wa hiyo timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia pia mimi kuweza kufanya vizuri zaidi, na baada ya mwaka mmoja nikaweza kupata nafasi ya kuweza kusajiliwa katika Polisi timu kubwa senior. Kwa hiyo baada ya ule mwaka 2010 niliweza kufanikiwa pia kucheza timu ya wakubwa, na niliweza kucheza katika ligi daraja ya kwanza ambayo iliweza kunifanya nikaonekana kuweza kuchaguliwa katika wachezaji ambao waliweza kuitwa katika national team ya under 23, na mimi niliweza kuwepo, ambao tuliweza kucheza katika mashindano ya All African Games ambazo tuliweza kucheza mechi mbili. Nakumbuka ambazo ukiweka home and away zinakuwa mechi nne, ambayo moja ilikuwa ni Cameroon na nyingine ilikuwa ni ya Nigeria. Kwa hiyo niliweza baada ya kufanikiwa katika kucheza hapo, na ndio nikapata chance ya kuweza kusajiliwa katika klabu ya Simba, na ndio safari yangu ya mpira kulipwa ilianzia hapo. Na niliweza kusajiliwa miaka mitatu na nikacheza, lakini mwaka wa tatu sikuweza kumaliza kwa sababu niliweza kupata nafasi ya kwenda kucheza mpira wa kulipwa nje Ufaransa katika timu inayoitwa AC Cannes. Kule niliweza kudumu kwa muda wa mwaka mmoja, na kwa bahati mbaya kulikuwa na matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, yaliweza kunifanya nikarejea Tanzania, na baadaye nikaweza kujiunga katika klabu ya Azam, na hatimaye nilicheza Azam miaka mitatu, na hatimaye nikaweza kurudi tena kucheza Simba, na mpaka sasa niko Simba. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu mzuri, lakini ulikuwa ni msimu mgumu kwangu mimi na kwetu sisi, kwa sababu yale mafanikio yetu ambayo tulikuwa tunayaangalia hatukuweza kuyafikia. Kwa hiyo nadhani ulikuwa msimu mgumu na ulikuwa msimu mbaya kwetu sisi, kwa sababu kile tulichokuwa tunakitarajia kwa kuweza kukipata hatukuweza kukipata. Kwa hiyo kwangu mimi haukuwa msimu mzuri, na nadhani tulikuwa tumefeli kwenye kila kitu ambacho tulikuwa tumekipanga. Na ulikuwa msimu mgumu zaidi kutokana na ukiangalia timu ambazo tulikuwa tunapambana nazo, zilikuwa kidogo ziko motivated na udhamini ambao ulikuwa umewekwa na Azam. Kwa hiyo na imani kwamba kila kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea kwa sababu ya motivation ya udhamini, kwa hiyo kila timu ilikuwa inajiandaa vizuri. Lakini kwa upande mwingine timu kubwa kama Azam, Yanga vile vile na wao walikuwa wameimarisha vikosi vyao, hususan kama wapinzani wetu ambao wamekuwa mabingwa walikuwa wameweza kuimarisha kikosi chao, na ukiangalia so far wameweza kufanya vizuri katika msimu uliopita na wameweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo hilo limekuwa ni kama changamoto kwetu sisi, na tumeona kwamba sisi mazumuni yetu yote yalikuwa yamefeli. Kwa hiyo na imani kwamba Tutajipanga kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Naweza kusema kwamba katika msimu uliopita changamoto ya kwanza iliyotukuta, tumeweza kukosa vikombe vyote ambavyo msimu ule uliopita kabla msimu wa jana tulikuwa tumeweza kuvichukua. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tumeweza kukutana nayo, lakini pia msimu uliopita kwenye changamoto nadhani katika mashindano ya kimataifa tumeweza kupata changamoto kubwa sana, hususan katika mchezo ambao tulikuwa tunatarajia kwamba tunaweza tukafanikiwa tukapita, lakini ikawa ni tofauti na vile matarajio yetu yalivyokuwa, kwa sababu tuliweza kupata ushindi wa magoli 2 nchini Botswana, na mechi ya marudiano ikawa Benjamin Mkapa, na unajua kwamba Simba tunapocheza Benjamin Mkapa inakuwaje, lakini ikawa tofauti. Na hata mimi mpaka leo ukiniuliza imetokea nini, naweza nisikwambie imetokea nini, lakini tukaweza kufungwa katika mchezo ule na tukapoteza na tukatolewa katika Champions League. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika msimu uliopita. Kwenye changamoto nzuri naweza nikasema kwamba naweza kujizungumzia mimi mwenyewe peke yangu katika msimu uliopita. Kuna mechi ambayo mimi ndo mara yangu ya kwanza naweza kucheza mechi ndani ya dakika 90 nikiwa na klabu ambayo nilikuwa nimecheza, na niliweza kufanikiwa katika matokeo, tulitoka 1-1, lakini mimi niliweza kutoa assist katika mchezo huo na aliyefunga alikuwa ni John Bocco. Kwa hiyo sisi wote tulikuwa tumetoka Azam, na niliweza kuona hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi kuweza kufanya kitu katika timu ambayo nilikuwa nimetoka. Kwangu mimi tukio gumu ambalo lilikuwa cha kwanza kuweza kupata injury katika mechi za mwisho huku tukiwa tunaelekea kucheza mchezo wa nusu fainali ambao ulikuwa tumeshapanga malengo yetu kwamba kwenye ligi tumekosa nafasi, sasa malengo yote yalikuwepo ni katika kombe la FA. Lakini mechi moja kabla mchezo huo niliweza kupata injury ya muscles ambayo ilinipelekea mimi kukosa mchezo huo, na vile vile tukaweza kupoteza mchezo huo na kutolewa kabisa.
Wida! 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 Shomari Salum Kapombe anasema nane nadhani Simba iwezi kutoboa, anasema nani anabisha?
Mechi ambayo ilikuwa ngumu kwangu mimi msimu uliopita nadhani ilikuwa ni mechi ya Polisi Tanzania. Ilikuwa ni mechi ngumu kwangu mimi na hatukuweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo katika mchezo huo kwa sababu ilikuwa tukishinda katika mchezo huo tunaweza kujiweka vizuri na kuweza kuendelea kupigania ubingwa wetu, lakini mchezo mwisho wa siku uliweza kutoka draw na tukawa tumepoteza hayo malengo. Tukio ambalo zuri mimi nilikuwa nimeliona katika msimu uliopita au ambalo mimi nilikuwa nimeweza kulifanya katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, niliweza kutoa assist 2 katika mchezo mmoja. Kiwanja kigumu kilikuwa ni cha Moshi na hali ya uwanja kwa kweli haikuwa nzuri siku tuliofika pale, na kidogo ilipelekea mpaka kocha kuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje katika mchezo ule, lakini ndo hali ya viwanja vya Tanzania vilivyo.
Na ile hali tuliipelekea ikawa vizuri, tukacheza, lakini ndo matokeo yakawa tukatoka suluhu ya bila kufungana. Uwanja ulikuwa kweli ulikuwa katika hali mbaya, hususani sehemu ya kuchezea kidogo ilikuwa ni ngumu sana, haikuwa na maji, kwa hiyo ilikuwa kidogo inahatarisha kupata injuries. Wachezaji wapo wengi ambao wameweza kufanya vizuri. Na mimi ni mmoja wa watu ambao nakuwa nafuatilia sana mechi nyingine za ligi zinapochezwa napokuwa nyumbani kupitia Azam TV. Lakini katika msimu uliopita mchezaji mimi alionivutia zaidi ni George Mpole.
Edmund John, Edmund Bekao, katika nafasi nyingine, George Mpole, finally yes, finally yes, George Amani Mpole.
Nadhani kwa kiwango alichoonyesha na kupata nafasi ya kuweza kuwa mfungaji bora, na yeye ni Mtanzania, kwangu mimi pia naweza kuwa najivunia kwa sababu ya Mtanzania mwenzangu kuweza kukifanya kitu kile mbele ya wachezaji wengine waliokuwa wanatoka nje ma professional. Naweza nikampa 100% kwamba ni mchezaji wangu wa msimu uliopita. Tunaingia msimu mpya, nadhani kwamba msimu uliopita kuna changamoto tumezipata na tumepitia sisi kama Simba. Kwa hiyo na imani kwamba msimu huu tunaoenda kuanza tutajiandaa vizuri. Cha kwanza kurejesha heshima, cha pili kuwapa furaha mashabiki wetu, lakini cha tatu ni kurejesha yale makombe yetu yote ambayo tulikuwa tunayatetea. Na hiyo mafanikio hayo yanakuja ndani ya maandalizi ambayo tunakwenda kuyafanya katika msimu huu, na na imani kwamba kupitia wachezaji waliosajiliwa na sisi tuliokuwepo tutaleta mchango mkubwa ambao unaweza kwenda kutufanya tuweze kwenda kufanya vizuri katika msimu uliopita. Wapo vichaa wengi wa timu ya Simba, lakini Erasto Nyoni ni mtu ambaye kwa kweli hata mtu mchezaji mpya akija leo lazima vurugu zake tu atazijua kwamba kuna mtu anaitwa Erasto Nyoni. Na hata viongozi pia nao hilo wanalijua, na ucheshi wake kwa kweli sometime mnaweza mkawa na mawazo mmetoka kufungwa, lakini kuna vitu anaweza kuvifanya akarudisha ile mood yenu ambayo mlokuwa nayo kama kawaida.
Hii ni Wonda Erasto Nyoni, Erasto Edward Nyoni.
Erasto Nyoni ni the best one. Cha kwanza naweza kuwapongeza Azam TV kwa kuweza kudhamini ligi yetu na kutoa nafasi ya watu ambao wako mbali na viwanja kuweza kuona ligi yetu na kuona vipaji. Na nadhani Azam TV nao imeweza kutoa muono kwa watu ambao au vilabu ambavyo viko nje ya nchi sasa hivi kuweza kuona wachezaji wa Kitanzania wanafanya nini na ligi ya Tanzania inakwendaje. Kwa hiyo hilo kwanza naweza kuwapongeza, na la pili mimi naweza kusema kwamba kama walivyoweka udhamini wa ligi, basi kama wanaweza kufikiria zaidi kuweza kujikita katika kuongeza udhamini wa ligi, italeta changamoto kubwa sana katika hizi timu ambazo zilizokuwepo. Ukiangalia kama msimu uliopita ligi imekuwa ngumu kutokana na udhamini wa Azam ambao wameukita katika ligi. Kwa hiyo na imani kwamba wakiongeza zaidi italeta changamoto na itafanya ligi yetu kuwa bora zaidi katika Afrika Mashariki. Na kocha ni mzuri, na kwa siku chache ambazo mimi nilizokaa nazo nimejifunza kitu ambacho Anapenda mtu ambaye mwenye nidhamu na anayefanya kazi. Kwa hiyo na imani kwangu mimi atavipata vyote katika msimu unaokuja, kwa maingizo ambayo yamefanyika ya wachezaji. Kila mchezaji aliyekuja ni mchezaji mzuri na imani ana mchango wake mkubwa wa kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kila mchezaji akitoa 100% ya alichokuwa nacho au kilichomfanya aweze kufika hapa Simba, inaweza kutupa mafanikio makubwa sana kwetu sisi. Ukiangalia kila mchezaji aliyokuja hapa Simba ni mchezaji mzuri, na sisi tuliokuwepo tukiweza kuchanganya mafanikio yetu na michango yetu, basi na imani Simba itakuwa vizuri katika msimu unaokuja na tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Up. Obligation to jump.
Kikubwa nachowaambia wachezaji wenzangu wa Simba kwamba kuna malengo ambayo tumejiwekea katika msimu unaokuja. Kwa hiyo nawaomba tuweze kufanya maandalizi yaliyokuwa mazuri ili kuweza kufanikisha malengo yote ambayo tumejiwekea katika msimu unaokuja.
Shomari Salim Kapombe anasema nane nadhani Simba haiwezi kutoboa.